Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakienda kumenyana na wanajelajela. Hapa tukienda kuongelea klabu ya soka ya Tanzania Prisons. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga kwa sasa wapo nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 13. Yanga Sports Club imeshinda michezo 10 huku ikitoa sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Yanga Sports Club amefunga mabao 24 huku yeye akiruhusu mabao 8, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 16. Yanga Sports Club ana alama 32 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini wanakwenda kucheza na klabu ya Tanzania Prisons, na ikumbukwe Tanzania Prisons wako nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC kati ya timu 16. Tanzania Prisons amecheza mechi 14, Tanzania Prisons ameshinda mechi tatu huku yeye akitoa sare mechi sita na kupoteza michezo mitano. Tanzania Prisons amefunga mabao 11 naye kuruhusu mabao 14, kwa maana kwamba anadaiwa goli tatu. Tanzania Prisons ana alama 15 zinazomfanya kukamata nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na ikumbukwe head to head, timu hizi zimekutana mara 15 katika misimu tofauti tofauti, na katika mara hizo 15 ambazo wamekutana, basi Tanzania Prisons anaonekana kuwa mteja wa klabu ya soka Yanga kwa sababu Yanga ameshinda mechi 8 huku akitoa sare mechi 6 na Tanzania Prisons yeye amemfunga Yanga mechi moja tu katika hiyo mara 15 ambayo ameweza kukutana. Msimu uliomalizika 2021 2022 klabu hizi zimekutana mara mbili. Mchezo wa kwanza Tanzania Prisons alifungwa 2-1 ugenini, lakini katika dimba la Mkapa Yanga na Tanzania Prisons waliweza kutoa sare ya 0-0. E bwana, hiyo ndio Yanga pamoja na Tanzania Prisons, ambapo head to head inaonyesha wamekutana na wakikutana kinaumana kweli kweli. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kumfunga Tanzania Prisons, embu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi mbele ya wanajelajela Prisons. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na Tanzania Prisons, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kuthibitisha Yanga Sports Club kuweza kupata pigo kubwa, kwa sababu watakwenda kuwakosa nyota wao muhimu katika mchezo huu ambao wanakwenda kutafuta alama tatu. Mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni Jumaa Shabani Soda ya Bemba. Tunaona mchezaji huyu ni majeruhi, lakini bado hajaweza kuwa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo Jumaa Shabani atakwenda kukosekana katika mchezo huu. Mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni team captain Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye naye pia bado hajawa fiti 100% kutokana na kutoka katika majeraha. Lakini mchezaji mwingine ni Super Bernard Morrison ambaye naye pia anauguza majeraha. Kwa hiyo mchezaji huyu naye pia ataenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons. Mchezaji mwingine ni Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto. Mchezaji huyu tunaona pia ana injury, kwa hiyo bado ataenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons. Mchezaji mwingine ni Heritier Ebeneza Makambo, naye pia tunaona ana injury. Kwa hiyo kutokana na injury yake mchezaji huyu ataenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons. Na mchezaji wa mwisho ni Crispin Ngushi ambaye naye pia za ndani kabisa ni kwamba anauguza majeraha, kwa hiyo ataenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.